Usiolewe na mtu unayemfahamu, olewa na mtu unayemjua. Usioe mtu unayemfahamu, oa mtu unayemjua. Maisha yake ya kiroho yakoje? Jamii itanielewaje? Naona hiyo? Kwa hiyo unaoa kwa ajili ya kuridhisha jamii, unaoa kwa ajili ya kuridhisha wazazi na sio wewe, which is very bad. Hutaki kuoa kwa ajili ya jamii, hutaki kuoa kwa ajili ya baba, hutaki kuoa kwa ajili ya mtu yoyote. Na tena ngoja nikwambie hivi, kama una mchumba alafu mchumba mwenyewe umefika mahali umeona una mashaka naye, huna uhakika na unasikia hauna amani moyoni kwa ajili ya huyo, nakwambia hivi, usijali kuhusu vyakula vilivyochangwa, usijali kuhusu michango, vunja. Alafu ngoja niwaambie hasa wadada, uchumba una msimu. Kama vile ambavyo kuna msimu wa mvua na msimu wa ukame. Kwa sababu kwenye psychology wanasema hivi, mimi ni mwanasaikolojia. Kwenye saikolojia wanasema hivi, wanandoa wanaopendana sana, yani mapenzi yale bumper to bumper, asilimia za upendo wao ule wa kwanza kabisa wa wanandoa huwa ni asilimia 80, sio 100. 80% ndio wanandoa ambao wanaomba pamoja, wanashirikiana pamoja, wanapendana, wanaombeana, wanafanya nini na nini na nini na nini, yani hivi 80% ndio inaanzia kwenye ndoa kuja chini. Alafu wanasema kwenye uchumba, wachumba wanaopendana na kushikana hivi, uchumba wao unaanzia asilimia 99. Kwa hiyo upendo wa kwenye uchumba na upendo wa kwenye ndoa hauko sawa. Muda sahihi wa kudumu katika mahusiano ya uchumba. Jambo la kwanza, uchumba hautakiwi kuwa chini ya mwaka mmoja, na pia hautakiwi kuwa mrefu zaidi ya miaka miwili. Hautakiwi kuwa chini ya mwaka mmoja na hautakiwi kuwa mrefu zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo kama unataka kuchumbia sasa hivi, kama unataka kuchumbiwa sasa hivi, maanake ni kwamba hakikisha kwamba uko tayari kwamba tukianzisha safari ya uchumba haitazidi miaka miwili maximum, nitakuwa nimeshaolewa. Zamani, huu ni utafiti mpya wa hivi karibuni. Zamani ilikuwa tafiti za zamani zilikuwa zinasema wachumba wanaweza kukaa kwenye uchumba kwa miaka minne, isizidi miaka minne. Hiyo ni tafiti za zamani. Sasa hivi zimebadilika. Kwa nini? Kutokana na maendeleo yalivyo. Zamani hakukuwa na simu, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na nini, hakukuwa na changamoto ambazo ziko leo. Kwa hiyo wachumba walikuwa na uwezo wa kukaa miaka minne na bado mambo yakaenda vizuri. Lakini leo ni tofauti. Msaidieni huyo, mpelekeni pale pembeni. Peleka pale pembeni. Tulisema tunapoendelea Mungu anaendelea na operesheni zake ndani kwa ndani. Kwa hiyo ili isikusumbue. Kwa hiyo haitakiwi uchumba uwe wa muda mfupi kiasi kwamba ni chini ya mwaka mmoja. Na kama itatokea umepata mchumba kabla hamjatimiza mwaka mmoja toka uchumba umeanza mpaka kuoana, wako wachumba wanaoana baada ya miezi mitatu ya uchumba wanaoana, baada ya miezi kadhaa wanaoana, nakupa guarantee. Hii inaitwa nini? Guarantee kwamba hiyo ndoa itakuwa ndoa kimeo. Itakuwa ndoa kimeo. Sitashangaa vurugu, kupigana na vurugu za kila aina. Baadaye nitakwambia kwa nini. Kwa nini hizo vurugu zitakuja? Kwa nini hiyo ndoa itakuwa kimeo? Nitakupa hizo sababu. Usichumbiwe katika muda mfupi chini ya mwaka mmoja. Lakini pia usiingie kwenye mahusiano ya uchumba zaidi ya miaka miwili. Wako vijana Ndio kwanza yuko form 1. Tayari anachumbia kabisa. Anafanya booking. Unajua bwana, wasije wakaniwahi. Wasije wakanipiku. Tulia. Usichumbie ukiwa form 1 na wala usichumbiwe ukiwa form 1. Usichumbiwe ukiwa unasoma. Ndio kwanza uko sekondari, eti tayari una mchumba. Mchumba wa nini? Bado una safari ya kusoma. Haya mambo mawili huwa hayawezi kwenda pamoja. Kwa sababu uchumba ni jambo zito. Linabeba nguvu nyingi sana mahusiano. Alafu pia kusoma ni jambo zito, linabeba nguvu nyingi sana. Huwezi kuyabeba yote mawili, lazima mmoja limpishe mwenzake. Kwa hiyo either shule itabaki itaharibika ili mahusiano yasimame, au mahusiano yataharibika ili shule isimame iendelee. Lakini pia mahusiano ya shuleni ni mahusiano ya kitoto. Akili zenu ni changa, hazina uwezo wa kupambanua, hazina uwezo wa kufikiri kwa kina. Kwa hiyo utashangaa umechumbia, umeenda form 1, form 2, form 3, form 4. Ukifika form 5 unawakutana na form 5 wenzako wenye hazi kama wewe. Unamkumbuka yule wa zamani, unalinganisha na hawa, unawaweka kwenye mizani, unaona yule haelei, anapwaya, na badala yake unaanza kumzimia simu. Na moja ya tatizo la vijana kwenye saikolojia wanasema hivi, vijana hawana ujasiri wa kuvunja mahusiano. Kwa hiyo dada, lazima mjue hilo. Kijana akiacha kukupenda, akishakuchoka, hawezi kuambia nimekuchoka tuachane. Angalia dalili hizi. Ya kwanza, utaona mawasiliano yalikuwa juu yanashuka. Zamani kila wakati umeamkaje, vipi, umeshaoga tayari, ulikumbuka kupiga mswaki? Ndio. Ulikumbuka kujisafisha wakati unatoka uani? Ndio. Zamani mpaka kujitawaza anakuuliza kama umekumbuka. Lakini sasa hivi utaona kanapita ka message asubuhi, good morning, bas hapa katikati kimya mpaka usiku, good night. Ukishaona hivyo una chako hapo, una chako, meshaula wachuya. Wakati zamani mawasiliano yalikuwa mazuri, utaanza kuona mahusiano yanakatika. Hakwambii sikutaki, mahusiano yanakatika. Na wale wanaofanikiwa kukwambia bwana, mimi na wewe kuanzia sasa, mimi na wewe basi, hatakwambia ana kwa ana, atakutumia message. Hawezi kukwambia naomba tukutane leo na neno nataka nikwambie. Wakati anakuchumbia, akuchumbii kwa message. Kwambia naomba tukutane, alafu anakwambia. Wakati wa kukuacha, hata kuacha kwa mkutano, hatakuacha kwa message. Tayari ni dalili ya kuonyesha kwamba hapo hamna. Na ukiona dalili nyingine atakuwa yuko busy kila wakati. Kila ukimpigia, bwana niko busy, baadaye nipigie baadaye. Bwana sasa mbona ulisema utanipigia? Bwana niko busy, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Ujue wewe ushawekwa uvunguni, ushawekwa kapuni. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajifunza. Nyinyi vijana tunawashauri, kama umefika mahali umpendi msichana, mwambie ukweli katika namna nzuri. Usimwache kwa message, usimwache vibaya. Na ninyi wadada, mchumba sio mme, mchumba sio mume. Unamwaga moyo wako wote. Siku akija kukuacha inakuwa ni maumivu makali. Na kwa bahati mbaya Kati ya mwanaume na mwanamke, mwanamke ndio anapenda sana kuliko mwanaume. Kwa hiyo mkiachana na mwanaume na mchumba, mwanaume anakusahau dakika sifuri. Pale pale kashakusahau, yani ile imetoka imetoka. Lakini sio mwanamke. Mwanamke hata kama wameachana na mchumba, akirudi kule nyumbani kaloka na muuma. Akienda kwenye Facebook akaona amepiga picha na mtu tayari. Nini wewe? Si mlishaachana? Yaani kwa mwanamke kumtoa mwanaume moyoni ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo nawashauri wa dada, ukipata mchumba hajawa mume bado, hajawa mume. Na kwenye uchumba tunasema hii ni kwa wavulana na kwa wasichana, usiinvest kwa mchumba. Marufuku. Marufuku kuwekeza kwa mchumba. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaongeza madonda ya moyo. Wadada, nianze na wadada. Una mchumba wako, mara umemnunulia tai, mara umemnunulia shati, mara umemnunulia suruali, mara umemnunulia hiki, mara umemnunulia mpaka nguo za ndani. Siku ukija kuachana naye, afu unaona amevaa ile nguo uliyomnunulia, ndo kapigia picha na Ashura. Unamtumia message kwenye Facebook, naomba rudisha hiyo suruali yangu. Utaivaa? Akikurudishia utavaa? Usiinvesti. Wala vijana, usiinvesti kwa msichana. Sio mkeo. Mtu pekee ambaye unaruhusiwa kuwekeza kwake ni mkeo au mumeo. Basi. Lakini wachumba wa leo, kama nilivyosema mwanzo, mapenzi ni upofu. Unaona wenyewe kuna naonaga kule Dar es Salaam wenyewe wanadhani ni maendeleo. Wengine wako wanakuja kwangu wanajisifia, unajua mchungaji, kwa kweli mimi na mchumba wangu tuko vizuri. Yaani nafikiri katika watu wenye hekima na akili, mimi na mchumba wangu tuna akili. Kwa nini? Kwa sababu tumeshare, kwa mfano tumenunua shamba mahali fulani, tumeshare, tumenunua kuna bajaji fulani, tunafanya biashara ya bajaji, kuna bodaboda, tuna nini. Yaani wao wanajisifia kwamba wanafanya miradi toka wakiwa wachumba. Utafiti unaonyesha ni 2% tu ya wachumba ambao wanaweza wakawekeza katika uchumba na wakafanikiwa mpaka kwenye ndoa wakaenda vizuri. 98% inakuwaga majanga. Mimi nafahamu kijana ambaye binti alikuwa anafanya kazi na kijana yuko pale na shughuli zake, binti akanunua kiwanja. Hichi chetu, hichi chetu, twende tukakiangalia. Akaenda na kijana, wakaenda wakaandikishana wote wawili kiwanja chao. Alafu binti mwenyewe si ndo kakolea, akachukua ile hati, sasa bwana wewe si ndo kichwa, kaa nayo. Kijana akakaa na hati ile. Siku ya siku wakakorofishana, wakaachana. Kijana faster kaenda kwa madalali, nauza kiwanja. Kaenda kimya kwa kimya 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 kimya, kauza kiwanja, kavuta mzigo, kasepa. Binti sasa anakuja, sasa tumeachana, naomba tuende kwa mjumbe tukanani, urudishe kiwanja changu. Maana alinunua binti, urudishe kiwanja changu. Kijana anamwambia kiwanja chako, kiwanja gani? Kiwanja gani? Si kile kiwanja nilinunua mimi. Tena hawakuandika majina yao, walisema yeye binti wenyewe walishawishiana kwamba aandike kijana kwa sababu ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo hati ilikuwa ni kwa jina la kijana. Akaambia kile kiwanja ni chako au ni changu? Wewe unawezaje kusubutu? Muogope Mungu, muogope Mungu. Akaambia wewe ndio muogope Mungu. Mjumbe, huyu ndo amuogope Mungu. Angalia document. Document ina jina la nani? Jina la kijana. Mpaka mjumbe anasema, we binti, acha wizi, acha wizi. Kitu kinaonekana wazi kabisa, lakini ilikuwa ni mali ya binti. Usiinvest kwa mchumba, invest kwa mkeo, invest kwa mumeo. Kama binti anafanya kazi na ana miradi yake, Mwache afanye miradi yake na aandikishe kwa jina lake. Na kijana kama naye anafanya miradi yake, naye afanye kwa miradi yake kwa jina lake. Alafu mkija kuoana sasa, ndio nasema sasa tumekuwa mume na mke, leta wakili, tuchukue shamba lile, tuchukue nyumba ile, tuchukue gari lile, tuchukue hiki na hiki, sasa tunaunganisha pamoja, tubadilishe majina. Mko ndani ya fence. Lakini kabla ya hapo, binti, usikubali kijana akakushawishi uuze mradi wake sijui nini, uandikishe kwa jina lake. Mwingine ilikuwa ni gari, wameshirikiana na mchumba. Mchumba akamwambia, sasa wewe mwenzangu unafanya kazi, unaweza kukopa serikalini, tuchukue mkopo tununue daladala, liwe linapiga kazi, hela tunaweka benki, linapiga kazi, by the time tunaenda kuoana tunao mtaji, sio lazima kuombaomba michango kwa watu. Dada akaona wazo zuri, akachukua milioni 20 kwenye mkopo, anakatwa kidogo kidogo, na mchumba akamwambia kama ni kuhusu chakula nini, mimi nitakuwa na support kwa sababu ile yote sitakuwa inakatwa kule. Wakachukua mkopo wakaingiza kwenye wao wanaita maendeleo, maendeleo ya kwenda nyuma, maana mwendo huko wa kwenda mbele na wa kwenda nyuma pia. Kijana alichukua zile hela akasema anaenda kuingiza kwenye biashara, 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 biashara. Siku mbili tatu kijana nilikuwa nasema mawasiliano, mara ajibu, mara kabadilisha line, mara aonekani. Milioni 20. Mpaka wakati mimi naongea na binti ananiambia naumia kwa sababu hela zimetoka, sijawahi kuona hata 100. Nilimkabidhi lote hivi, akasema anaagiza sijui biashara Dubai, gari Japani, sijui wapi Dubai nini. Sijawahi kuona cha gari wala baskeli wala bodaboda. Milioni 20 zimelala. Kijana anatanua na hela hizo na wanawake wengine kule. Alafu huyu binti kazi yake ni kulipa deni. Usiwekeze. Usiwekeze kwa mchumba. Awe ni msichana usiwekeze. Awe ni mvulana usiwekeze. Subirini mpaka muoane. Kama kila mtu ana mali, kila mtu akae na mali zake, mkioana ndio muunganishe mali zenu. Lakini kabla ya kuoana, kwa sababu uchumba sio ndoa. Uchumba unaruhusiwa kuvunjika anytime.